Okay, Hadzabe ni kabila la watu gani? Tukizungumzia Wahadzabe wanapatikana kwanza, ni aina ya kabila ambalo linapatikana kaskazini mwa Tanzania. Kabila hilo linajihusisha na shughuli mbalimbali ambapo limekuwa ni kabila la maajabu sana katika hii dunia. Unavyoambiwa Mungu huumba vitu na viatu, basi ndio utambue kwamba kweli hata dunia ina vitu na viatu. Yaani Mungu aliumba watu wawili tofauti ambao ni watu wa maajabu sana. Hadzabe, kwanza tupate historia kidogo ya watu hawa. Ni watu gani, wanapatikana wapi na kwa nini wamekuwa sana maarufu duniani kiujumla, hasa ikiwa kama ni kivutio cha watalii nchini Tanzania. Cha kwanza kabisa ni kuambie tu kwamba Wahadzabe wanapatikana kaskazini mwa Tanzania, ambapo wapo karibu na ziwa Eyasi, yani huko ambapo ni mkoani Manyara. Watu hao wanajishughulisha na shughuli zipi? Bwana, unaambia toka miaka kenda nenda rudi, Wahadzabe wanajishughulisha na shughuli yao moja tu, yani shughuli hiyo kubwa ambao wao wanatumika kama kuwinda na ukusanyaji, yani kwa Kiingereza wanakuambia gather and hunt, ambapo kwamba wanajihusisha na uwindaji pamoja na ukusanyaji wa vitu mbalimbali. Yani tukizungumzia kukusanya mizizi, kama vile mtu anaenda kutafuta matunda ambao wao ndio chakula kikuu. Fahamu kabisa, tunajua binadamu wengi na dunia kiujumla wanatumia kitu kikubwa sana ambacho kinaitwa kilimo kama sehemu yao ya maisha, na pasipo chakula wao hawatakula, yani pasipo haya mazao ya kawaida, yani mahindi, mchele na vitu mbalimbali, basi na matunda, vyote vinapandwa. Lakini jamii ya kabila hili ni jambo la maajabu kwamba wao hujihusisha tu kwamba na vitu ambavyo natural, anazungumzia vile vitu ambavyo Mungu aliviacha duniani. Watu wakisema je, sasa hao watu wanaishije? Bana, jamii kiujumla wanaishi kwa vitu vya maajabu, kwamba wao wanategemea mizizi, matunda poli, nyama ambacho ndo kitu chao kikubwa. Yani unawaambia kwamba bila nyama wao hawawezi kuishi. Kwa hiyo wao wanatumia wanyama pori kama sehemu ya maisha na wanaishi vizuri kabisa. Pia kitu ambacho ni cha maajabu zaidi kwa Wahadzabe kwamba wao kabila lao mara nyingi wanakula vitu gani? Nasema hivi kwamba wao wanakula, nimeshakwambia kwamba wanakula nyama ndo chakula chao kikuu. Lakini pia kitu kingine ambacho ulikuwa ufahamu kwamba lugha yao wanaongea kama stammer, yani watu kama wana kigugumizi hivi, lugha ambayo haiendani na lugha yoyote, yani kama unavyosikiaga sijui Kiswahili ni Kibantu, lakini wao ipo tofauti kwamba lugha yao ipo ya peke yao, lugha yao haiendani na kitu chochote. Bwana wewe ambao hujasubscribe, na kwamba usipo subscribe utakuwa ni mtu wa mwisho kupata update na taarifa zetu soon zinapokuwa hewani. Watu hawa husifika kwa kazi hiyo, na nimeshakueleza kwamba shughuli zao kubwa ndo hizo, lakini nimeshakwambia wanaongea lugha ya kipekee dunia zima. Japo pia katika unakwambia jangwa la Sahara ambalo lipo South Africa, pia watu hawa huwa wanapatikana, lakini kwa umaarufu kubwa kabisa kabila hili lipo nchini Tanzania, ambapo ni mkoa wa Manyara karibu na Singida huko. Basi ukifika eneo hilo utaweza kukutana na watu kama hao ambao wao wana upekee wa maajabu. Wana upekee wa maajabu sana, ambapo dunia kiujumla imekuwa ikishangaza. Watu hao kwa sasa ni maarufu, ambapo mtu wako mmoja ambao ni maarufu sana anaitwa Chaba, ambaye yeye ndiye amekuwa kama Mhadzabe maarufu kuliko wenzake, kwa sababu ile kuweza pia kuongea baadhi ya lugha, lakini pia kuweza kuwatafsiria wenzake. Lakini shida iliyopo bado watu hao wamekuwa wakiishi porini. Je, makazi yao ni yapi? Makazi yao mengi yamekuwa ni katika miti ya mibuyu, ambapo katika miti hiyo ya mibuyu huchonga na kuweza kukaa humo ndani kama nyumba ambayo ipo vizuri kabisa na maisha yao yakaendelea. Hao jamaa ufahamu kabisa wakijui kitanda kama usukajua labda nalala vizuri kwenye bed sofa wala nini. Hao wala hawajui godoro, wao sehemu ya kulala ni sehemu ya chini na maisha yanaendelea. Je, huduma hizo ni zipi za kijamii anazipata mimi na wewe, kwamba wao ni walishushwa na Mungu na wataishi vile kama Mungu alivyopanga. Upande wa mavazi imekuwa tu ni siku hizi kwamba chochote anavaa, lakini vazi lao kubwa ni ngozi, ambapo amekuwa ngozi ya mnyama ikivaliwa. Pia cha kustajabisha na kitu cha kushangaza kabisa kwamba Wahadzabe kipindi wanaoa kama anaenda kuchumbia. Kwa jamii nyingi za Kiafrika tumezoea kwamba lazima uende ukatoe kitu chochote kwa wazazi, ambapo kwa ni mali au pesa au ng'ombe kwa wengi wanafanya. Lakini wenzetu kwamba kikubwa huwe unaweza tu kuwa na asali yako kiasi kadhaa. Asali nikimaanisha hiyo inayotengenezwa na wadudu, yani aina ya nyuki, na hapo uwe umeweza kuliua dume la nyani ambapo utapeleka kama nyama, basi utaweza kujiolea binti wa aina yoyote katika makabila haya ya Wahadzabe. Je, unafikiria ingekuwa hivyo huku ingekuwaje? Lakini wao ndio kitu ambacho wamejiwekea maarufu na kitu ambacho kimekuwa kikiwasaidia sana katika maisha yao na jamii kwa ujumla, na wakaishi maisha mema kabisa katika nyanja hizi za sasa. Bwana wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Haya ni machache na mengi ambayo napenda kukuelezea kuhusu kabila la Wahadzabe. Kitu kingine utajiuliza, je, wanaishije? Je, wana mitandao ya kijamii? Hawana nini? Wao wanaishi tu kama watu wale wa kale, yaani kama wale watu wa zamani, kiasi kwamba wanaishi kulingana na uwezo wa Mungu. Mungu nini ambacho amekuweka katika hii dunia, basi wao ndio wanaishi. Hawana mitandao ya kijamii, hawana Facebook wala nini. Basi ukiona clip zao na video zao, jua ni watu ambao tayari wana utashi na walienda kuzirekodi kule na kuzileta katika jamii. Kwa hiyo wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Hayo ni baadhi ya machache ambayo nitaka nikueleze. Kwa hiyo wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Nataka niungane na wewe mtazamaji ambaye uko hapo, na kama unaweza kudondosha comment yako, dondosha hapo chini, ambapo hayo yatakuwa ni mazito na mengi ambayo wengi mlikuwa hamyatarajii, na najua wengi wenu mlikuwa mnajiuliza kabila hili lilitokana na nini, lakini chimbuko lao ndio hilo, na mpaka sasa lipo kizazi hadi kizazi. Usije ukajua labda kwa ukienda utakuta makaburi, no. Wao hutakuta hakuna kaburi wala nini, wewe utakuta ni watu tu wa kawaida. Kwa hiyo naomba wewe ambao hujasubscribe ukumbuke kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Tuseme tu kwamba mjibu, dondosha comment yako kama una chochote kuhusu Wahadzabe utatuambia, na sisi tutajuzana na popote pale tunafika. Basi niseme chao mpaka wakati mwingine, asante sana.